Maneno unayoongea sirini kuangusha watumishi wa Bwana, kuangusha watu kazini kwako, ardhi inasikia.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maneno yale unayoongea kwenye chumba chako cha siri, unayoongea kwenye WhatsApp yako, ardhi inaangalia.
Yes.
Ardhi itatoa hukumu, na hukumu ya ardhi inaachama tu.
Ndio.
Biashara inamezwa, ndoa inamezwa, afya inamezwa, maono yanamezwa.
Ndio. Hey. Yote.
Unang'ang'ana. Jamani, labda na mizimu ya kwetu, labda Mungu hanipendi, labda sijaokoka, mtumishi huyu hana upako, aliniombea sikufunguliwa. Kuna mahali kuna mashindano, ardhi ikatoa hukumu.
Ndio mama.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ndio maana akifa maskini, akifa tajiri, ardhi ina demand.
Yes.
Ndio maana hakuna udongo wa matajiri, hakuna udongo wa maskini. Watu wamejitahidi tahidi tu. Kuna makaburi ya watu maarufu, lakini wanaenda wapi? Kwenye ardhi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa na hela, hata ukiwa na cheo, hata ukiwa tajiri, hauwezi zikwa angani.
Ndio.
Tena ukifia nje ya nchi hii, unaletwa na ndege ya mizigo, unalipiwa kama mzigo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi ina nguvu. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Adamu akaambiwa, wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi.
Ndio.
Waga na hizo maswali moyoni mwangu, mbona hili neno ni kweli? Mbona hii neno ni amina? Kwa nini watu wanadamu tunashindwa kuamini maneno mengine ya Mungu? Mpaka kesho, mpaka leo, mpaka kesho kutwa, watu huzikwa ardhini.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hata uwe malkia, ardhi inakuhusu. Kwa nini? Umetokana na udongo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.